Ameeleza yote yaliyotekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Pwani, lakini yote yaliyotekelezwa ili kasema mashule, kasema barabara, kasema masuala ya uwezeshaji, lakini mimi naamini ili alete tija iliyokusudiwa, tuna dhamana Wizara ya Nishati kuwezesha miradi yote. Nishati oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, jana na viongozi mlifanya ziara Mkuranga. Kiongozi mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, katibu, mneki, mbunge wa jimbo, viongozi, kamati ya siasa na viongozi wa halmashauri yote ya mkoa. Ziara ile Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua bado hamjafanya tathmini, lakini ulinieleza kwa kifupi mahitaji ya maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, yalikuwa pamoja na changamoto nyingine, lakini kulikuwa na masuala ya nishati, na leo hapa nimeambiwa yapo mabango, na kama kuna bango la nishati niko tayari kulipokea, na wala wasizuiwe kuyaleta, kwa sababu mwenyekiti umesema moja ya majukumu yetu ni kusikiliza kero. Mkuranga oye! Lakini nataka niseme tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, natambua wote hapa, kwanza tulishiriki kukipigia kura Chama cha Mapinduzi uchaguzi 2015. Wengi wetu tulishiriki kuinadi ilani na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Mama Makamu, Mama Samia na viongozi wote walifika kuomba kura, lakini msingi wao wa kuomba kura ulikuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani kifungu 43 ndio kifungu ambacho waheshimiwa rais wetu, makamu waliwaeleza Watanzania swala zima la nishati watakapoingia madarakani. Na katika ilani kwenye kifungu cha 43, kwanza Mheshimiwa Rais na makamu walipokuwa wanaomba kura, na kwa maelekezo ya ilani yetu waliahidi kuongeza upatikanaji wa nishati nchini kwetu. Matarajio ni kufikia megawati 5,000. Tunaifikiaje? Iko miradi mengi, lakini leo nitauzungumzia mradi unaotekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Pwani oye! Mradi wa Rufiji Hydropower maarufu Stiegler's Gorge, kwa wale wandengereko wenzangu Stigo. Mwenyekiti na uongozi wako, viongozi wakuu, mwenyekiti, katibu, mneki na viongozi wakuu wa UWT na viongozi wakuu wa chama Kibiti na Rufiji, tuliambatana katika mahusiano, katika kusema chama kwanza na jumuiya zetu, tulitembelea mradi wa Rufiji Hydropower. Mliona mazingira, mliona maandalizi. Nafurahi naposimama hapa tarehe 12 mwezi wa 12 tumeweka historia. Nchi yetu imeingia mkataba sasa wa baina ya TANESCO kwa niaba ya serikali na kampuni ya Arab Contractors ya Misri kujenga mradi mkubwa kwa mara ya kwanza tangu tumeingia, tangu nchi imepata uhuru, utakaozalisha umeme wa megawati 2115. Magufuli oye! Kuna watu wanasema ukuwepo kwenye ilani, si kweli. Ilani ilisema muongeze uzalishaji wa umeme kwa kutumia makaa ya mawe, kwa kutumia maji, kwa kutumia nishati jadidifu, kwa kutumia gesi. Na maji ilikuwa kipaumbele. Kwa hiyo serikali leo inapojielekeza kutekeleza mradi mkubwa huu ni fursa kwa wanapwani na Tanzania nzima. Faida zake wanapwani wenzangu, kwanza ajira. Mjiandae. Ajira sio za wataalamu na za wataalamu. Na hapa mkuu wa mkoa amesema vizuri, pwani sasa ni wachapakazi. Kwa naomba tujiandae vizuri kutumia fursa ya mradi huu. Lakini la pili, kupatikana kwa umeme mwingi. Mkoa wa Pwani unaongoza kwa viwanda, lakini bado una mahitaji makubwa ya umeme zaidi ya megawati kama 48 kuna mapungufu, na viwanda vinahitaji umeme wa kutosha. Kwa hiyo mradi huu, na kwa sababu utakuwa na njia za kusafirisha umeme, njia mbili, moja inaenda Rufiji Chalinze, moja inaenda Rufiji itaishia Ikwiriri au Kibiti kadri tafiti zitakazoonyesha za kitaalamu. Lakini kutakuwa na substation Rufiji na vijiji 37 vitakavyopata umeme ikiwemo Mloka, Ndunduni Kanza, Kipugila, Kipo Mashariki, Utete, Nyamwinili, Mkongo na maeneo yote kama vijiji 37 ikiwemo Mtanza na vijiji vingine vyote vitapata umeme kupitia mradi huu. La pili, walivyokuwa na mradi baada ya kuzalisha umeme mwingi na miradi mingine tunayo mingi tu. Tuna Rusumo megawati 80 kazi inaendelea, tuna Kinyerezi 1 extension megawati 150, tuna Kinyerezi 2 240 tushakamilisha, tuna Kakono megawati 87, tuna Rumakali megawati 358, tuna Ruhuji megawati 222 na mingine mbalimbali, tuna Malagarasi megawati 45. Kazi inaendelea, lakini tukishazalisha nataka tuusafirishe. Mwenyekiti, ninaposimama hapa, wilaya ya Kibiti, wilaya ya Ikwiriri, Kilwa, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara tumeunganisha kwa umeme.